Ni kifo ambacho kimeacha pengo kubwa sana kwetu, na hasa ukizingatia umahiri ambao Fred Kiluswa alikuwa nao. Ukitazama katika kazi zote ambazo amepita nazo au amecheza kupitia chaneli ya sinema zetu, utasadiki hiki ninachokisema. Mtazame Dr. Maja wa Mzani wa Mapenzi. Ni nani anaweza kuziba lile pengo? Hakuna. Kiwango chake ni cha juu kweli kweli. Ni kiwango ambacho tasnia inahitaji kuwa na watu wa namna hiyo. Ni kiwango ambacho sisi kama chaneli tungependa kuwa na kina Fred Kiluswa wengi, wengi zaidi, wengi zaidi na wengi zaidi. Kwa kweli ameacha pengo kubwa sana. Tunafanya nini sasa ili kuziba pengo la mtu? Wanasema pengo la mtu huwa halizibwi, ila unaendeleza yale mazuri ambayo yule mtu kayaacha. Na sisi kama chaneli tunasema tutaendeleza pale alipopaacha Fred. Tutapaendeleza vipi? Kwanza kwa kutoa nafasi kwa vijana wenye uwezo mahiri wa kucheza nafasi mbalimbali watakazopangiwa kama ilivyokuwa kwa Fred.
Mwanga wa safari yako na namna ambavyo umeondoka inaweza isiwe hadithi, ila hadithi pekee itakayotuumiza hapa leo ni vipi tutakuona tena ukiendelea kulijenga taifa kupitia kipaji chako ulichopewa na Mungu.
Iwe nafasi ya mwanaume mwenye maisha mazuri tajiri, iwe nafasi ya mwanaume masikini, iwe nafasi ya tapeli, iwe nafasi ya daktari, nafasi yoyote ile awe na uwezo wa kuicheza.
Mfano mwanajezi aivishayo tondoti mithili ya chukwae kwa utosi.
Fred alifanya hivyo. Kwa hiyo sisi tunataka vijana wenye uwezo huo washiriki katika tamthilia ambazo zitaruka kupitia chaneli yetu ya sinema zetu, washiriki katika filamu zitakazoruka kupitia chaneli yetu ya sinema zetu.
Hadithi ya maisha yako naiona mapema mno kuiandika, lakini mara baada ya kupokea simu kutoka kwa kaka yangu William Mtitu pamoja na Zungu Mtambalike, basi nikasema hakuna namna, wacha leo Watanzania wakasherehekee maisha yako ya mwisho kupitia makala hii yenye hadhi na ubunifu mkubwa.
Na tutoe rai tu kwa waandaji, producers, wanapofanya casting ya waigizaji au wanapochagua waigizaji, emu wachague waigizaji wenye viwango kama vya Fred au zaidi ya Fred.
Mwaka 1992 katika kijiji kilichoitwa Mwanalumango kilichopo Kisarawe mkoani Pwani, zilisikika ngoma zikipigwa, vibwebwe vikafungwa, lakini wachezaji nao wakacheza.
Hapo ndipo tutakapokuwa tunamuishi Fred.
Kumbe ilikuwa ni furaha kubwa kwa kabila la Wakinga kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi nzuri ya kijana wao mpendwa aliyetunukiwa nuru ya upendo isiyo na shaka ndani Sasa basi, kupitia makala hii, huyu hapa kijana aliyeumaliza mwendo kama mfano wa ngarawa iliyotoboka katikati ya maji, Fred Gordon Kiluswa.
Na wawaongoze kama alivyokuwa akimuongoza Fred. Tunaamini Fred hakufanya vizuri kwa sababu ya utashi wake kichwani. Nyuma yake kulikuwa na timu kubwa ya watu waliomuongoza kufikia ubora ambao sisi Azam tumeuona. Kwa hiyo wale watakaochaguliwa kushika nafasi mbalimbali katika michezo ambayo inakuja kupitia Azam wawe na uwezo kama wa Fred au wawe na uwezo zaidi ya Fred. Hivyo ndivyo ambavyo tutamuishi huyu kaka, ndivyo ambavyo tutaendeleza kile alichokiacha, bila kusahau kwamba Fred ana familia.
Fred Gordon Kiluswa alianza elimu yake ya msingi katika shule iliyoitwa Bunge Primary School iliyopo Posta, lakini baada ya kumaliza akajiunga na elimu sekondari katika shule iliyoitwa Kent Secondary School.
Mtoto wake Kenzo alisema anataka kuja kuwa kama baba yake. Tasnia yetu ina upungufu mkubwa sana ya waigizaji wa marika yote. Rika la watoto hatuna kabisa waigizaji hao. Kuna mtoto ameonyesha nia, ametoka kwenye familia ambayo baba amesomea sanaa.
Lakini vipi tuendelee kuutafuta mwanga ulio gizani ilhali aliyenao kauzima?
Hebu sasa producers washukue hii nafasi, wamuendeleze yule mtoto.
Ama kweli siku zote mipango mikubwa haikamiliki kwa njia ya ndoto.
Na sisi sinema zetu tuko tayari kwa ajili ya kutoa support.
Ni kweli tulipambana kuhusu wewe.